Asalamu alaikum, dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu. Jioni ya leo tena niko hapa na leo nimekuja na video ambayo nitaenda kuongelea kuhusu kungumanga. Kungumanga hii kwa kizungu they call it nutmeg. So nutmeg, nitaenda kuongelea kuhusu nutmeg jioni ya leo. Hii kungumanga ama nutmeg iko na kazi nyingi ama inaweza kutumika katika njia tofauti. Sasa hii kungumanga unaweza itumia katika mapenzi, unaweza itumia katika mvuto, that is attraction, and you can use it also for mfano pengine uko na mwanamume na pengine mambo hayaendi kitandani. Sasa kungumanga ni nzuri sana. Na pia hii kungumanga or nutmeg, you can use it for money purposes. So it has a lot of uses. So kwa hivyo kwa leo nitaenda kusisitiza katika hizi njia tatu. Nitaenda kusisitiza katika kutumia katika mvuto, kutumia kungumanga katika pesa na kutumia kungumanga katika attraction ama mvuto. Sasa tuende kwa kutumia kungumanga kwa upande wa pesa. Ukitaka kutumia kungumanga kwa upande wa pesa, unaweza chukua hivi vilivyo hivi nzima. Unaweza chukua vile vilivyo nzima, ukaweka kwenye kipo chako ambapo unaweka pesa, na inavutia sana pesa. Unakuwa ni mtu ambaye hukosi pesa ama pesa zinakuja tu hata bila kujua pale pesa zimetokezea. Sasa na katika upande wa mvuto ni kwa ino kungumanga unatakiwa uichukue alafu uiweke kwenye blender, manake itatakiwa uisage iwe katika hali ya unga. Na ikiwa katika hali ya unga, tutachukua kungumanga yetu ikiwa katika hali ya unga, utafute asali uchanganye, kisha utafute mafuta ambayo unatumia uchanganye ndani. Na ukishachanganya ndani, haijaisha hapo. Utachukua mshumaa mwekundu na utaiombea kwa siku 3 kulingana na dini yako. Kama wewe ni Muislamu utaipiga dua kwa siku 3. Kama wewe ni Mkristo utaiombea katika siku 3, uombea mafuta, alafu baadaye utumia mafuta kujipaka. Na ni mafuta mazuri. Ukitumia mafuta kujipaka utakuwa na mvuto wa hali ya juu sana. Utaanza kuona mabadiliko sana katika maisha yako. Aya, tukikuja katika upande wa kwa wanaume, kwa mfano kama wewe pengine mambo hayaendi kitandani na mke wako ama na rafiki yako, hii kungumanga ni nzuri sana. Yaani inakuwa kama ni emergency ama inakuwa kama ni emergency help. Kwa hivyo unachukua kungumanga unaisaga kwenye blender, pia inatakiwa ikuwe kwenye hali ya unga. Na ikiwa katika hali ya unga sasa utachukua ile uchanganye na asali, alafu unaweza kula hivyo hivyo ama ukaweka kwenye kinywaji na ukakunywa. Yaani hiyo inafanya kazi hapo na hapo. Kwa hivyo leo nataka niachie hapo, na kama kutakuwa kuna maswali naomba uniulize, na kama kutakuwa kuna critics pia naomba uniulize. Kwa hivyo msisahau kusubscribe video zangu, na nawatakia jioni njema. Shukran, asanteni.